Airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen. Radio number.
Mambo Mseto round ikiwa ni ya tatu, mtu wangu hapa kwenye line ya simu nipo naye Lulu Diva. Mambo vipi Lulu?
Ya, safi sana.
Habari ya Dar es Salaam Tanzania?
Aha, tuko poa tu, sijui nyinyi huko Kenya.
Hapa shwari kabisa. Mimi naona wewe ndio umeamsha joto Afrika Mashariki nzima, kila mtu anaongea paka kwenye mseto.
Nashukuru sana, nafurahi sana kuona kwamba wimbo wangu umewafikia watu wa Kenya, Nairobi, nawapenda sana.
Aisee, umetoa ngoma ambazo kiukweli ngoma ambazo umezitoa hivi karibuni zimeweza kupokelewa vizuri sana. Kwanza unazungumziaje kazi ambazo umeweza kuzitoa?
Actually naweza nasema kwamba ni kazi ambazo watu wengi wameweza kuzipokea vizuri, lakini pia ni kazi ambazo nimeweza kujituma na kuona kwamba okay, kumbe ukijituma na ukifanya kazi kwa bidii vitu vinakuwa ni easy kuwafikia watu hivi kuliko ukiwa umefanya tu kitu cha kawaida.
Naam.
Kwa hiyo hiyo inanipa moyo, inanipa nguvu, lakini pia niwasisitizie kwamba waendelee kunisapoti. Napenda sana support yao sana.
Alright, wimbo wako Chekecha ambao tunataka kucheza hapa. Hebu tueleze kuhusiana na ngoma yenyewe.
Chekecha, inaitwa Chekecha, ya wimbo fulani ambao ni wa kumsifia mpenzi wako. Unamwambia anafikisha meli na shuka bandario, unaelewa? Bandario ni bandari. Yaani anafikisha meli, wewe unashuka bandarini, yani kwamba huongei chochote, anakufikisha vitu kama hivyo. Hiyo ni ipo sehemu zote, haijajitenga kwa mwanamke au kwa mwanaume peke yake. Ni mwanamke anaweza kumwimbia mwanaume wake, mwanaume anaweza kumwimbia mwanamke wake. Kwa hiyo nimeweka katika mazingira hayo, lakini ni wimbo wa mapenzi, at the same time ni club banger. Ukiwa club unaweza ukabang nayo. Pia unaweza ukakaa ukasikiliza ukiwa na mawazo, kutoa mawazo, vitu kama hivyo ya.
Alright, tukiachana hiyo, hivi karibuni umezua gumzo sana baada ya kuhusishwa na Diamond Platnumz, na imewahi kusemekana kwamba wewe na Diamond Platnumz mnatoka, yani mna kitu, una date na Diamond Platnumz. Je, kwanza kuna ukweli kwenye hilo?
No comment.
Naomba uliweke wazi, hakuna cha no comment hapa Lulu. Tafadhali niwekee wazi, Diamond mnajuana vipi au mnahusiana vipi?
Diamond, tena mimi na Diamond ni msanii mwenzangu ambaye tunafanya kazi kwa pamoja. Na ananisupport sana kazi zangu na mimi pia namsupport kazi zake.
Hiyo tunajua, hilo tunajua. Nauliza kama kuna uhusiano wowote wa kimapenzi kati yako wewe na Diamond Platnumz.
No comment.
Ukisema no comment, kama hakuna ungesema tu hakuna. Kwa hivyo ukisema no comment ni ishara kwamba kuna kitu ambacho unajaribu kuficha. Ni ukweli?
Uhusiano upo kama rafiki, kama msanii mwenzangu. Yeah.
Je, ni mpenzi wako ama ni msanii tu, rafiki wa kawaida?
Ni mpenzi msanii mwenzangu.
Ni mpenzi msanii mwenzako. Kwa hivyo Diamond ni mpenzi msanii wako, sio kama mtu.
Msanii kipenzi. Unajua msanii kipenzi ni yule msanii ambaye unamkubali, unampenda. Kwa hiyo
What makes him different? Why, mbona yeye aitwe mpenzi?
Msanii kipenzi. Ni mwanamuziki ambaye namkubali sana kabisa naweza.
Ni msanii. Imesemekana kwamba unatarajia ujauzito na mhusika mkuu ni Diamond. Kweli ama uongo?
No comment.
Imesemekana kwamba wewe ni mjamzito. Je, ni kweli wewe ni mjamzito?
Muda ukifika nitaongea kila kitu, lakini kwa sasa hivi sina la kuongea sana.
Nikuulize tu swali moja kwa urahisi. Upo na ujauzito ama hauna ujauzito?
Sina ujauzito.
Ha?
Sina ujauzito.
Hauna ujauzito. Ulihusishwa pia na Jaguar.
Yes.
Jaguar ni mhusika ama Diamond ndio mhusika mkuu? Ama wote ni wahusika?
Kwa nini? Kwa nani na nani?
Diamond ndio mhusika mkuu ama Jaguar ndio mhusika mkuu ama wote ni wahusika?
Jaguar.
Jaguar ndio mhusika. Kwamba Jaguar ndio mpenzi?
Mhusika wa nini? Hujanidadavulia mhusika wa nini?
Yaani kimapenzi.
Hamna, asiko kimapenzi. Jaguar ni crush tu.
Amko kimapenzi. Okay.
Jaguar ni crush. He's my crush.
He is your crush, just a crush.
Yeah.
Na Diamond ni kipenzi.
Mwanamuziki kipenzi.
Ni mwanamuziki kipenzi. Na ujauzito unao ama hauna? For the record.
Hapana. Sina mimba.
Hauna ujauzito. Asante kwa kuongea nasi kwenye Mambo Mseto, Lulu.
Asante pia, Tuva.